Kwa jina naitwa Margaret Nubusa, natokea Africa Carbon Agency, ni mkurugenzi msaidizi katika kampuni ya Africa Carbon Agency. Africa Carbon Agency ni kampuni inayojihusisha na mambo mbalimbali ya mazingira, biashara ya carbon pamoja na upandaji miti. So Africa Carbon Agency tulianzisha project yetu inaenda kwa jina la Play to Zero. Play to Zero imetokana na neno net zero na play ya kucheza mpira. Kwa hiyo tumeintegrate uchezaji wa mpira wa miguu pamoja na zero carbon emission kwenye hiyo project ambayo tunaita Play to Zero. Tunatembelea shule mbalimbali za serikali pamoja na shule binafsi kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Leo hii tumekuja shule ya St. Anthony wa Padua. Hii ni shule yetu ya sita kutembelea tangia project hii ianze. Tumeweza kupanda miti 162 pamoja na kufanya project mbalimbali, kuwakabidhi vifaa vya mazoezi na kufanya project zingine mbalimbali. At Play to Zero mara ya kwanza tulianza wenyewe pamoja na timu ya African Lyon na Oysterbay Girls 2023. Sasa hivi tumeweza kupata na makampuni mbalimbali na foundation mbalimbali kama Jakaya Foundation ambao hawa wanajihusisha na blue carbon, usafi wa bahari. Kwa leo wamekuja kuonyesha animation yao ambayo wametengeneza ambayo inaonyesha namna ambavyo tunaweza kutunza bahari kutokana na plastic waste. Kitu kingine tumepartner pia, kwa sababu ni mpira wa miguu, tumepartner na Samatta Foundation. Samatta Foundation inamilikiwa na mchezaji nguli Mbwana Samatta. Leo amekuja kutusapoti na ameahidi kutoa jezi shuleni shule hii ili tuweze kuinua Play to Zero. Pia tuna project ndani ya hizo project, moja inaitwa Banana Community ambao tunagawa ndizi kupromote health, kuhamasisha watu kula matunda pamoja na fizi imara. Hii ni project ambayo imeanzishwa ambayo tunategemea pia kupanda na makampuni mbalimbali ya afya ya kinywa pamoja na wataalamu wa kinywa kuhamasisha afya ya meno na fizi kwa watoto ili kuavoid matatizo makubwa ambayo yanaweza yakatokea ukubwani. Tungependa kualika partner mbalimbali, mashirika mbalimbali, foundation mbalimbali kutusaidia sisi kufanya huu mradi miaka na miaka zaidi. Ni mradi endelevu unafahamika na serikali. Unaweza ukawasiliana nasi moja kwa moja. Asanteni.
Sisi Africa Carbon Agency tumepata fursa hii na tunashukuru uongozi kwa kuturuhusu ili angalau tutoe elimu hiyo fupi ya kuwaomba nyinyi watoto wazuri wa urefu tofauti, kimo tofauti, uzito tofauti, lakini na different mindset, muwe na hamasa, mpende kutunza mazingira haya ya hapa shuleni, lakini pia nyumbani, lakini mwisho wa siku mje kuwa wataalam wa usimamizi wa mazingira kwa ujumla. Kwa lengo tunaomba na tunawasihi mpende sana mazingira na hasa mazingira yatokanayo na uwepo wa mimea na miti tangu wakati huu ambako mko katika umri huu na level hii ya elimu, lakini muendelee zaidi hata baada ya kuhitimu masomo katika ngazi hii na ngazi za mbele juu zaidi, na mwisho wa siku mje kuwa wasimamizi wazuri wa mazingira kama ilivyo rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ni mwanamazingira nambari moja. Makofi kwake.
Naitwa Teresia Mhaiki, natokea taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation na nimekuja kuwaonyesha animation inaitwa Bahari Mania. Sisi kama taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete tumetengeneza katuni au filamu ya kueleza au kutoa elimu kuhusu uchafuzi wa plastiki kwenye mazingira na bahari yetu. As we all know, kuna shida ya plastic crisis globally, dunia nzima. Kwa hiyo sisi kama Jakaya Kikwete Foundation tumekuja kubadilisha mindset ya vijana kama nyie shule ya Anthony kwamba tusitupe takataka, tusichafue mazingira. Tukitunza mazingira inakuwa benefit kwetu sisi wote. Kulinda bahari Ni jukumu letu sisi sote.
Tunashukuru sana kwa elimu mliyotuletea ya mazingira. Pia tunashukuru kwa elimu mliyotuletea ya usafi wa kinywa. Tunashukuru kwa ujio wenu hapa, kwani unatuletea hamasa ya kutukumbusha tuishije katika mazingira ya St. Anthony na pia tuyatunzeje mazingira yetu. Huwa mara zote tunajitahidi kuyatunza, lakini tukipata watu wa nje wanasema inatoa hamasa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wenu na tunaomba muendelee kuja kututembelea kwa siku zingine ili tuweze kushirikiana pamoja katika kuyatunza mazingira yetu. Ukitunza mazingira na yenyewe yatakutunza. Tukumbuke kwamba katika somo la biolojia tunazungumza kuhusu umuhimu wa mimea hii, ni kwamba kazi mojawapo na faida mojawapo ya hii mimea ni kuondoa hewa ya carbon dioxide ambayo ni sumu. Nadhani imeleta somo ambalo linafanana na kitu hicho, itawasaidia hata wanafunzi katika mitihani yao kukumbuka kwamba umuhimu wa hii mimea ni nini.
Kwa majina naitwa Jacqueline Jackson Amney, ni mwanafunzi wa St. Anton Secondary School, mwanafunzi wa kidato cha tano na chuo combination ya HM. Kwa siku ya leo tumetembelewa na African Carbon Agency ambao wametufundisha mambo mengi sana kuhusu umuhimu wa miti na tumeshiriki pia katika upandaji wa miti hayo. Kwa upande wangu nimefurahi sana kutembelewa na African Carbon Agency kwa sababu elimu hii ya miti ni elimu muhimu sana kwenye taifa letu na dunia nzima kwa ujumla. Ningependa sana kuhamasisha wengine kushiriki katika upandaji wa miti. Karibuni sana St. Anton,